Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tunaangalia dondoo ya Shibe Inatumaliza katika hadithi fupi za Tumbo Lisiloshiba. Kwa hivyo dondoo ambayo inanukuliwa kutoka kwa Shibe Inatumaliza ni ndugu yangu, kula kunatumaliza. Kunatumaliza au tunakumaliza. Kwa hivyo swali la A, weka dondoo hili katika muktadha wake, alama 5. Thibitisha kwa kutoa mifano kuwa kula tunakumaliza, alama 5. Kwa hoja zozote 10, fafanua ufaafu wa kauli kula kunatumaliza. Kwa hivyo ukiweka dondoo hili katika muktadha wake, haya ni majibizano ya Sasa na Mbura nyumbani kwa mzee Mambo wakati wa sherehe baada ya kula na kushiba. Walikuwa wanazungumzia madhara ya kula. Au unaweza kusema usemi wa kwanza ni wa Sasa na wa pili ni wa Mbura wakijibizana. Mahali ni wapi? Nyumbani kwa mzee Mambo. Na nini kichocheo cha kauli hizi? Ni wakati wa sherehe baada ya kula na kushiba. Walikuwa wanazungumzia kuhusu madhara ya kula. Kwa hivyo kumbuka, katika dondoo unasema ni nani anazungumza, anamwambia nani, wako wapi, yani mahali, na nini kinaendelea au ni nini kinachochea kauli hii au kauli hizo. Swali la ba, thibitisha kwa kutolea mifano kuwa kula tunakumaliza, alama 5. Kwanza, baada ya kula Sasa na Mbura wanaangazia magonjwa kama presha na obesiti yanayowaua walaji. Pili, Mbura anaropokwa na kuwasuta viongozi wanaokula kwa niaba ya watu, hivyo kutetea haki za wanyonge. Tatu, kauli za Mbura za kupinga juhudi za kula kwa niaba ya watu wengine zinapeperushwa kwenye vyombo vya habari na kuwafikia wengi, hivyo kuwaibisha walaji. Nne, sasa anashabikia mchele wa Mbeya na kukashifu mchele wa basmati. Hali hii inakatiza tamaa ya kuagiza bidhaa chapwa kutoka kwa mataifa yaliyokuwa. Tano, Mbura anashabikiwa na wananchi wanaomtazama kwenye mitandao ya kijamii, huku kunaonyesha kuwa wamehamasishwa. Yaani wananchi ambao wanamtazama kwenye mitandao ya kijamii wamehamasishwa. Kama pale tunaona yule rafiki yake anampigia, anamwambia endelea kuwasasambura. Sita, wimbo unaoimbwa. Sita, wimbo unaoimbwa katikati ya mjadala unaonyesha dhana ya mapinduzi. Wimbo unaimbwa katikati ya mjadala unaonyesha dhana ya mapinduzi dhidi ya walaji kwa sababu unaonyesha hatima yao. Swali la cha, kwa hoja zozote 10, fafanua ufaafu wa kula kuna kumaliza. Kwa hivyo hapo unaangazia namna kula kunavyomaliza jamii hii. Kwanza, viongozi wa mataifa yanayoendelea kutowajibikia kazi zao, na wanaonyesha kutowajibikia kazi zao kwa sababu wanakubali bidhaa duni kurundikwa katika mataifa yao, yaani mchele wa basmati, mali ya umma kunyakuliwa. DJ anafungua duka la dawa zilizotolewa katika bohari ya serikali huku wanyonge wakiteseka. Tatu, serikali kuwalipa watu ambao hawafanyi kazi mishahara mikubwa, hivyo kudhoofisha uchumi wa nchi. Na tunaona kuwa mzee Mambo analipwa ilhali hafanyi kazi. Nne, kituo cha televisheni ya taifa kutumika kupeperusha matangazo ya sherehe ambazo hazina umuhimu wowote katika ujenzi wa taifa. Tano, wananchi wengine badala ya kuchukua hatua mwafaka dhidi ya wanyakuzi hungojea wakati wao ili nao wanyakue. Na hapa tunapata haya wakati Sasa na Mbura wanasema na sisi tuende tusongee wapate kula. Hivyo badala ya kuchukua hatua Dhidi ya wale ambao wananyakua. Pia wao wanagoja hao wanyakue, ndio nao pia waende pale wanyakue. Sita, viongozi wananyakua mali ya mabilioni kwa hila na hawajali. Mzee Mambo anaandaa sherehe kubwa kwa sababu mtoto wake wa kwanza ameingia shule ya chekechea na yule wa mwisho ameota vijino viwili. Watu walio karibu na viongozi kupewa vyeo ilhali wanyonge hawana kazi. Kwa mfano tunaona kuwa Mzee Mambo ana vyeo viwili. Wanyonge fanya kazi ngumu na nzito kwa malipo duni, na wale wanaofanya hivi ni Sasa na Mbura. Yaani wanafanya kazi ngumu na nzito kwa malipo duni, ilhali viongozi hawafanyi kazi bali wanapakua mishahara minono. Na kiongozi ambaye anapakua mshahara mnono ni Mzee Mambo. Viongozi kutowajibika katika kuchunguza utendakazi wa wafanyikazi, kwani hushinikiza wafanyikazi kwenda kazini na sio kufanya kazi, jambo linalohujumu uchumi wa taifa. Kwa hivyo viongozi hawa hawajawajibika sababu wachunguzi utendakazi wa wafanyikazi. Wanashinikiza tu wafanyikazi hawa waende kazini, lakini hata hawaangalii jinsi ambavyo wanafanya kazi. Kwa hivyo wanahujumu uchumi wa taifa. Wananchi kuchangia kuzorotesha uchumi, na tunaona kuwa wananchi wanachangia kuzorotesha uchumi wa nchi zao kwa kufumbia macho unyakuzi unapoendelezwa na viongozi. Na wananchi ambao wanafumbia macho unyakuzi ni Sasa na Mbura. Viongozi kutochunguza ubora wa vyakula vinavyoletwa shereheni, na kiongozi ambaye achunguzi ubora wa vyakula hivi ni Mzee Mambo, kwa sababu tunaelezwa kuwa vyakula vyenyewe vinaweza kuwa hatari kwa afya ya binadamu. Magari ya serikali kutumika katika sherehe za kibinafsi badala ya kuwahudumia wananchi. Kwa mfano tunaona magari haya yanabeba mapambo, vile vile kupeleka watoto kuogeshwa katika sherehe ya Mzee Mambo. Wenye hadhi ya chini kuruhusiwa kuvitwaa vyao baada ya mabwenyenye kujinyakulia vyao kama wafanyavyo Sasa na Mbura. Magonjwa yanayosababishwa na kula lishe isiyo bora. Yaani tunaona kuwa kuna magonjwa yanayosababishwa na kula lishe isiyo bora, na magonjwa haya ni kisukari, presha, saratani na obesity. Kuna mauaji. Watu wanauana kwa kutumia silaha za maangamizi kama vile risasi na mabomu au hata kunyongana kutokana na unyakuzi wa mali ya umma. Kuna hali ya kuuana kifikra na kimawazo kutokana na unyakuzi huu wa mali ya umma. Pia kuna kutovukwa na utu, yaani kule kutokuwa na utu au tuseme vile vile uite ukosefu wa heshima. Sasa na Mbura wanakula kupita kiasi, wanajaza sahani, kuzitafuna, kuunga foleni, kujaza tena bila kujali aina ya chakula walacho. Kuna kuhalalisha wizi au kule kuhalalisha unyakuzi, kwa sababu tunaambiwa kuwa au inasemwa kuwa aliyepewa haponyeki. Pia vile vile unaweza kusema huu ni ubinafsi. DJ anaifilisi serikali kwa kupokea huduma za maji, umeme na matibabu bure, ilhali wananchi maskini wanazilipia. Wafanyikazi wa umma wanaibia serikali saa za kazi. Sasa na Mbura wanahudhuria sherehe zilizofanyika kwa Mambo. Yaani Sasa na Mbura wanahudhuria sherehe inayofanyika kwa Mzee Mambo siku nzima, ilhali wanapaswa kuwa kazini. Ufisadi unasababisha kupanda kwa gharama za maisha, hususan kwa maskini ambao hulipia huduma wanazopewa matajiri bure. Na mwisho, kukosekana kwa dawa katika hospitali za umma baada ya dawa hizo kunyakuliwa na kuuzwa katika maduka ya watu binafsi. Tafadhali angalia maudhui zaidi, sifa za wahusika, dhamira ya mwandishi na matumizi ya lugha ya hadithi ya Shibe Inatumaliza.
Pale juu kwenye playlist chagua tumbo lisiloshiba, au nenda pale chini kwenye maelezo uangalie link ya playlist, chagua tumbo lisiloshiba, kisha utapata hadithi ya Shibe inatumaliza pale na utaweza kusaidika. Tafadhali niandikie maoni pale chini. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.